Mtazamaji wa Lushoto Plus, tupo katika msiba mkubwa wa mwenyekiti wa mamlaka wa mji mdogo Mombo, na hapa mbele yake yuko baba mzazi wa marehemu Bwana Ramadhani Dotti, naye tutamsikiliza.
Sasa mimi labda ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote yaliyotokea kwa kijana huyu. Huyu ndiye kijana wangu wa kwanza katika wote, lakini jinsi nampendavyo Mwenyezi Mungu anampenda zaidi kuliko mimi. Sasa kwa hiyo tumepokea neema yake, maana ni neema kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo amchukue marehemu kama alivyotarajia, kwenda mstiri kama mwenyewe alivyojua alivyofanya duniani, na hivyo hivyo ni tegemezi sana kubwa kwenye familia. Kwa umaarufu wake mpaka serikali nayo ikampendekeza, ikamchukua, ikamuingiza kwenye mambo ya serikali pamoja na siasa. Kwa hiyo wote tumepata machozi makubwa sana. Kwa hiyo yote tumwachie Mwenyezi Mungu, atajua mwenyewe atakayofanya.
Kama ambavyo wengi wetu mmesikia, tumeondokewa na kiongozi mwenzetu, mwenyekiti wetu wa mamlaka ya mji mdogo wa Mombo, Mheshimiwa Ramadhani Hamisi Dotti. Msiba huu kwetu ni mkubwa. Msiba huu kwetu ni mkubwa kwa pande zote tatu, kwenye chama chetu cha Mapinduzi, kwenye serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndani ya halmashauri yetu haswa mamlaka yetu, lakini kwa jamii yetu ya wananchi wa Mombo. Nimemfahamu mwenyekiti wetu marehemu Ramadhani Dotti tangu nimegombea kuingia katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Alikuwa anahitaji sana tutimize wajibu na majukumu tuliopewa na wananchi. Niwaombe sana wananchi wetu ambao wale waliokuwa wanakimbilia kupata huduma kwake na ambao walikuwa wanapewa ushauri hata nje ya pale, basi tutumie nafasi ile kuyaenzi yale mema yote, hasa tukizingatia kwamba Mombo yetu inahitaji maendeleo. Mombo yetu inahitaji kubadilika kutoka tulipo sasa kwenda kule kunakohitajika. Tutumie msiba huu kwa majonzi na mapenzi makubwa kuhakikisha kwamba tuna mwenzi kwa kufanya yale ambao wananchi wa Mombo walikuwa wanatarajia kupitia uongozi wake na sisi ambao tumebaki duniani. Na zaidi tumuombee sana kwa Mwenyezi Mungu.
Lakini jambo hili lilotukuta, hii ndio njia ya kwetu sisi wote kama wanadamu. Hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu, tunamshukuru Mungu kwa maisha yake. Lakini kubwa tunaendelea kumwombea mwenzetu safari yake iendelee kwenda salama. Ni pigo kubwa sana kwa chama, ni pigo kubwa sana kwa watu wa Mombo, lakini kama ilivyo ndio binadamu wetu, basi naomba Mungu aendelee kutupa nguvu, tuendelee kuenzi yale mazuri yote ambayo alikuwa akiyapigania kama vile ushirikiano na wenzake, lakini pia kufanya kazi kwa bidii.
Mimi kwa kweli, kwa ujumla, msiba tuliopata wa ndugu yetu Ramadhani Dotti ni msiba ambao umetupa taabu sana katika nafsi zetu. Ingawa jambo hili ni amri ya Mwenyezi Mungu, hatuna njia ya kusema ila kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu Rama Dotti tumeshirikiana naye, mimi nikiwa yeye mtendaji wa kijiji na mimi nikiwa mtendaji wa kijiji kwenye kata hii. Kwa nafasi hiyo tumehudumu kwenye miaka ya kuanzia 90, tumekuwa pamoja na hakuwa na mtu, ni mtu wa majivuno, ni mtu mwema, ni mtu aliyeshirikiana na watu, ni mtu aliyetatua matatizo ya watu, ni mtu ambaye hakuwa na tabia ya kukwepa kwepa majukumu. Alikuwa ni mtu anajua namna ya kupambana na majukumu, na alikuwa ni mtu ambaye anatambua shida za watu na kuzishughulikia. Hata alipobahatika kuwa mwenyekiti wa mamlaka ya mji ya Mombo, ulikuwa ni kituo chetu sisi watu wa kata ya Mkomazi tukifika pale tunatoa matatizo yetu naye anatusaidia. Na hata nikiwa diwani sasa hivi, kwa kipindi chote tulikuwa tukishirikiana, mambo mengine atusaidia kutoka kwake mwenyewe mikononi. Kwa maana ni msiba wetu wote umetukuta, hakuna njia nyingine, lakini tumepoteza mwenzetu ambaye ni mchapakazi. Tunamtegemea Mungu ndio atuweze kutufariji tuweze kupita kipindi hiki.
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo ambalo limetokea, lakini pia nimuombe Mwenyezi Mungu ampe pumziko la milele na amjalie kila laheri ndugu yetu Ramadhani Dotti, mwenyekiti wetu wa mamlaka ya mji mdogo wa Mombo. Ramadhani Dotti ni mtu ambaye nimemfahamu kwa muda mrefu kidogo, lakini pia nikiwa mimi na hudumu kwenye Chama cha Mapinduzi kama katibu mwenezi wa CCM wakati huo, Ramadhani Dotti nilikuwa nikifanya naye kwa kazi kwa karibu kuhakikisha mamlaka ya Mombo inasimama, na yeye akiwa kama mwenyekiti vipindi karibu viwili. Kwa hiyo Ramadhani Dotti ni mtu ambaye amekuwa kiunganishi kwa watu. Ramadhani Dotti mimi binafsi katika kumfahamu kwangu amekuwa akiniunganisha na watu wengi. Mimi kabisa kwamba ni mtu muhimu sana na ni mtu ambaye alikuwa anapenda watu, lakini pia Ramadhani Dotti alikuwa anakipenda Chama cha Mapinduzi. Alikuwa anakipenda Chama cha Mapinduzi kwa maana hakuwa nyuma katika vipindi vyote vya kampeni. Ukienda kutafuta dola, basi yeye anakuwa mstari wa mbele. Na sisi kama Chama cha Mapinduzi niseme tumeondokewa na mchapakazi na mpambanaji muhimu. Kwa hiyo hatutamsahau Ramadhani Dotti. Leo tumeshiriki hapa mazishi yake tukiwa na mheshimiwa mbunge, lakini pia nimefanya mawasiliano, katibu wa mkoa anakuja, lakini katibu wa wilaya pia wako njiani wanakuja. Mimi nimetangulia na mheshimiwa mbunge, lakini wao wenzangu wako njiani wanakuja. Kwa hiyo wananchi wa Mombo, wa mamlaka ya mji mdogo wa Mombo, kwa kuondokewa na kiongozi wao mahiri, kiongozi ambaye alikuwa anawaunganisha. Pakitokea makundi, basi yeye anavunja makundi na kufanya Mombo iwe ya pamoja. Kwa hiyo amekuwa kiongozi bora sana pale Mombo. Kwa hiyo nawapa pole sana wana Mombo, lakini na wana Korogwe vijijini pia, hususan wana CCM nawapa pole sana. Wito wangu, kila mwananchi anapaswa kuiga tabia njema ambazo mwenzetu amezienzi, basi iwe sehemu kupitia msiba wake na haya maneno ambayo tunayasema juu yake yeye, basi kila mmoja achukue hiyo kama falsafa ya huko tunakoelekea kuanzia sasa, kwamba kuishi vizuri na watu basi ni sehemu ya kutengeneza maisha, hususan kwenye swala zima la jamii, kwenye amani. Dotti amesimamia sana amani. Kwa hiyo niombe na watu wananchi wengine waishi kama Dotti alivyoishi.
Nawaitu an uhallila ida Allah Ramadhani kun Hamis min adhabin nar.
La ilaha illallah, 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 la ilaha.
Allahu akbar.